Moja kwa moja ni kutoka ndani ya ukumbi huu ambao upo katika hoteli hii ya Grand Melia ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii wa Tanzania. Pengine inaweza ikawa zao jipya la utalii, na huu ni utalii wa michezo. Hili ni baraza la michezo la Afrika la nne kwa ngazi ya mawaziri.
Michezo pia ni aina ya utalii kama unavyojua. Utalii ni kupata wageni na michezo inaleta wageni wengi sana. Kwa hiyo hii kwenye utalii tunaita sports tourism. Kwa hiyo hii tunaifanya sana, na sisi tunashukuru katika mkutano huu tumepata ushirikiano mzuri kutoka wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, hasa jana katika chakula cha jioni ambapo wageni wameona video ile ya Royal Tour tumeionyesha, lakini tulikuwa na mabango na matangazo mbalimbali, tuligawa zawadi za vivutio vyetu, na tayari baadhi wamekuwa wanatuambia kwamba wanawaza muda sio mrefu ujao warudi na familia zao.
Mgeni rasmi katika baraza hili ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye hakusita kuwataka wadau wote wa michezo waliopo katika baraza hii kuitumia hii kama fursa.
Tanzania iliwasilisha maombi haya kwenu Sekretarieti ya Baraza la Michezo la Umoja wa Nchi za Afrika ukanda wa nne kuomba kuwa makao makuu ya sekretarieti hiyo. Aidha, nafahamu kwamba leo hii wajumbe mtapiga kura ya kupitisha nchi itakayokuwa makao makuu ya sekretarieti hiyo ya Baraza la Michezo la Umoja wa Nchi za Afrika ukanda wa nne. Tanzania nia tunayo, Tanzania sababu za kuomba tunazo, lakini pia tuna uwezo wa kuhimili kuwa na chombo hicho.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano huu utakuwa na ajenda maalum zinazolenga kutoa mwelekeo na mustakabali wa sekta ya michezo kwa nchi wanachama wa ukanda wa nne. Mojawapo ya ajenda mahususi ni wajumbe wa mkutano huu, yaani waheshimiwa mawaziri wa michezo, kupiga kura kupitisha nchi ambayo itakuwa ndiyo makao makuu ya Secretariat ya Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya nne. Kwa sasa makao makuu ya Secretariat ya African Union Sports Council kanda ya nne yapo Ethiopia. Pia mkutano huu utapitisha mpango kazi wa baraza.
Tumeona makundi mbalimbali yamekuwa yakiingia nchini kwa ajili ya michezo, wanafanya michezo na pia baada ya hapo wanakwenda kutembelea vivutio mbalimbali. Kwa hiyo hii nayo itakuwa ni fursa, tunaamini baada ya muda timu mbalimbali zitakuja katika jiji la Arusha na hususan katika nchi yetu ya Tanzania.
Kama ulimsikiliza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ameomba kura ya kuwa makao makuu ya kanda hii nafikiri zaidi ya mara tano katika speech yake, lakini Mheshimiwa Rais naye kupitia ile video conference yake pia ameomba kuwa makao makuu. Niwahakikishie wananchi wa Arusha, jiji la Arusha tuna utayari mkubwa sana, hata eneo la kujenga itakuwepo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.